Ndio maana nasema kwamba kwa hiyo muda mwingine hebu jaribu kuangalia maumbile ulionayo. Wewe unaweza ukaona, kuna dada mmoja nilikuwa naongea naye anasema mimi mwili unakuja tu, sasa nifanyaje? Issue si kwamba mwili unakuja, swali ni kwamba huo mwili ulionao, mpenzi wako, mume wako uliye naye, anaendelea kupendezwa nao? Hilo ndo swala. Watu wengi hawapendi kuweka wazi hivi vitu, lakini kuna baadhi ya wanaume pia wanaongea kabisa, anakwambia kabisa bana, mimi mwili wako hivi na hivi, lakini mwanamke anamjibu kwa kiburi kabisa, sasa mimi mwili unakuja nifanyaje? Kwa hiyo muda mwingine maumbile yanaweza ikawa ni chachu ya wewe mwisho wa siku kuharibu mahusiano yako ulionayo. Hebu angalia vyakula utakavyokuwa unatumia visije vikaathiri maumbile ulionayo, ukajikuta ukajikosesha maksi za upendo, kwa sababu wengine wanaweza kusema kwamba ina maana dokta, wewe unalenga kwamba mwanamke aliye na umbile baya hawezi akapendwa. Sina maana hiyo, ila nachomaanisha ni kwamba unatakiwa uangalie mwenzio wakati mnapendana, kitu gani kilichomvutia kutoka kwako. Hicho ndio kitu cha kwanza. Mimi mwenyewe binafsi kuna kitu ambacho kilichonivutia kutoka kwa mke wangu mara ya kwanza kabisa wakati naingia katika mahusiano naye, na kile kitu napenda kukiona mpaka leo, na mimi kila siku huwa namwambia mimi nilikupenda kwa sababu ya kitu fulani. Sasa kila kitu kinapopotea inatakiwa umweke wazi mwenzio na kuweza kumwambia bana, kitu fulani ambacho kilinifanya mimi kikanivutia kwako leo hii hakipo tena. Hebu naomba uweze kufanya juhudi za ziada uweze kukirudisha kile kitu, uendelee kunivutia mimi. Nilikuwa naongea na ndugu mmoja ambaye aliyekuja ofisini kwangu, analalamika na yeye kwamba mke wake amekuwa anaongezeka uzito kila siku, na mke wake kila akimwambia hataki kufanya jitihada za kutosha. Unaweza ukaona ni kiasi gani huyu mwanaume anaumia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaamini miili huwa inakuja, lakini ninachoamini mimi chini ya jua hamna kinachoshindikana. Ndio maana nikaweka hii point ya swala la maumbile kwamba unapoangalia jinsi gani unaweza kuboresha mahusiano yako, hebu jiangalie na muonekano wako pia. Muonekano wako pia uko smart. Ni kweli unaweza ukawa una sex body, una figure namba 8 kwa sasa hivi. Kwa mfano mimi mke wangu huwa naambia watu wengi, miaka 7 iliyopita wakati niko kwenye uchumba na mke wangu, mke wangu alikuwa bonge la toto. Alikuwa ni mwanamke mrembo sana, alikuwa ni mwanamke ambaye ana figure namba 8. Lakini alipoenda kuzaa watoto wetu wa kwanza, ile figa yote iliporomoka ghafla. Sio figa namba 8 tena, akawa figa namba 1. Sasa hapo mnaweza mkaniuliza, sasa dokta, umesema kwamba uwajaribu kuangalia umbile na umbile ndio lilokuvutia kwa mke wako. Kingine ambacho nataka kukuongezea ni kwamba katika mahusiano watu waangalie umbile namba 8. Tunachoangalia ni